Nilipita sehemu ambazo sijawahi kupita. Nilikutana na vitu vingi ambavyo sijawahi kukutana navyo. Nilikutana na mambo mengi ya ajabu huko njiani. Lakini mwenyeji wangu alikuwa akinipa matumaini. Akaniambia usijali, hakuna lolote baya litakalokukuta, na hayo yote tunayoyakuta yako chini yangu. Mimi na babangu ndo viongozi wa hayo mambo yote. Kidogo hiyo ilinipa matumaini, lakini nikajipa moyo kuwa mimi ni mwanaume, acha tuone nini kinaenda kutokea. Baada ya muda mchache tulifika huko ambako tulikuwa tunaelekea. Nilikutana na vitu vingi vya ajabu, vya kutisha, lakini vingine vya kustaajabisha, kwa sababu katika ulimwengu wa dunia ya kawaida sikuwahi kuviona wala kukutana navyo, wala kuhisi kwamba ipo siku nitakuja kukutana navyo. Tulienda kukutana na familia ya majini. Nilipofika nilikutana na baba yake, mama yake, dada zake, ndugu zake na familia zao zingine za kijini. Nilistuka, nilistaajabu, lakini walikuwa wakinishangilia na kusema karibu kipenzi chetu, hatimaye mmefika salama. Lakini baada ya yote, kilichokuwa kinahitajika zaidi ni mimi kumuoa binti yao, kwa maana binti yao alikataa kabisa kuolewa na wanaume wa kule ujinini. Hivyo ndio ilikuwa sababu ya kuja kumtafuta binadamu wa kawaida huku duniani ili aolewe naye. Alikuwa haelewi kabisa mapenzi ya majini. Alisema binadamu wanafurahi sana mapenzi yao. Alidai binadamu wanajua kupenda. Ndio sababu ya yeye kumuomba baba yake aweze kuja duniani na kuja kutafuta mpenzi duniani na kuachana na wapenzi wa ujinini. Nilivyofika kule, shamra shamra, vifijo na nderemo vilitawala. Lakini nilikuta tayari maandalizi ya harusi yakiwa tayari yameshaanza. Hivyo mimi nilivyofika ulikuwa ni mwendelezo tu wa harusi au mwendelezo wa maandalizi ya harusi. Tena wakisisitiza mambo yaende haraka haraka yasije yakachelewa. Tena nilikuwa nikiwasikia wakisema huenda ndugu zake watatumia nguvu nyingi kwenye kumtafuta, hivyo ndoa ipite haraka kabla matatizo hayajaanza kutokea, japokuwa tuko tayari kukabiliana na matatizo yoyote yale. Nilizidi kuogopa, nikawa najiuliza ni nini hatima yangu, ni lini nitarudi nyumbani, ni lini nitakuja kuwaona tena ndugu zangu, ni lini nitachopoka katika mikono ya hawa ambao sio jamii yangu, na nitaishije? Nitaishi maisha ya kuwa mkweli, kwa maana nikiongopa watajua. Nitaishi maisha ya kuwa mjinga na mpweke, kwa maana sitoweza kushindana nao, wananizidi uwezo. Nilikuwa nikirudisha tu nyuma kwa Mungu Baba aweze kunisaidia, kwa maana mimi sitoshi kufanya chochote kile, ila ni Mungu pekee ndiye ambaye alikuwa kimbilio langu kwa muda huo, nikitamani aweze kunisaidia ili niweze kuwa huru na niweze kuwa salama pia. E Mungu Baba, nisaidie. Ndio kauli ambayo nilikuwa nikipenda kuisema kila muda.
Nikikaa, kila nikilala, kila nikiamka. Mungu Baba nisaidie. Mungu Baba nisaidie. Ama kwa hakika mimi sitoshi kushindana nao, ni wewe pekee. Lakini baada ya muda mchache au siku kadhaa kupita, nikiwa sijui muda gani ni usiku, muda gani ni mchana, muda gani ni wa kulala, muda gani ni wa kuamka, sina nifanyacho, ni wa kukaa tu. Hatimaye siku ya harusi ilifika. Nderemo na vifijo viliwadia, vilipigwa vingi. Hatimaye nikajikuta niko ndani ya suti na bidada akiwa ndani ya shera. Harusi imetimia. Nilistaajabishwa na harusi yao. Mimi najuaga tunaitaga shehe au padri ndo anatufungisha harusi au ndoa, lakini kwao ilikuwa ni tofauti kabisa. Hakukuwa na shehe wala padri, lakini hakuhitajika mzazi wa bibi harusi kuja kuniozesha. Badala yake tuliambiwa tutugusanishe vidole vyetu vya mwisho vya mikono, kwa kumaanisha hiki hapa. Baada tu ya kugusanisha, nilihisi mwili wote umenisisimka, akili ikaniluka. Lakini mwisho wa siku nilikuja kushtushwa na kelele za nderemo, vifijo, yowe na vigeregere, wakisema ameoa, ameolewa, ameoa, ameolewa, wakiwa na maana tayari ndoa imeshapita rasmi. Kwa mara ya kwanza naingia kwenye ndoa, lakini ni rasmi kwa mara ya kwanza naingia kwenye ndoa na kiumbe ambacho si sawa na mimi, sio binadamu kama mimi. Kwa mara ya kwanza naingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa na jini. Lakini mpaka nafika siku ya harusi nilikuwa sifahamu hata jina la huyo mke wangu. Sikumbuki kama aliwahi kunitajia au la. Akili yangu haikuwa sawa kabisa. Lakini alikuwa akizidi kunifariji na kuniambia utazoea, utazoea. Kweli tuliendelea kuishi, lakini sikuwa na amani, japo kuna muda nilikuwa najipa moyo kama mwanaume niweze kusahau na kuzoea mazingira mapya au maisha mapya ya huko. Lakini kuna nyakati ilikuwa inaniwia ugumu. Kuna muda nilikuwa nashindwa kuzoea hiyo hali kwa sababu kwangu haikuwa ya kawaida. Siku zilisogea, nilikuwa nikipendwa sana, lakini walikuwa wakiniita mfalme, kwa maana aliyekuwa mfalme wa ujinini ni baba wa mke wangu, na alikuwa hana mtoto wa kiume. Hivyo kwa mila na desturi za kwao, baada ya baba huyo, mimi ndo ninayepaswa kuongoza. Japo nilikuwa nikijiuliza nitawezaje kuongoza watu ambao wamenizidi nguvu, wamenizidi maono, wamenizidi uwezo. Lakini mke wangu alikuwa akiniambia, ukimwacha baba hakuna mwingine anayenizidi nguvu. Hivyo basi mimi na wewe Ndio tutakaokuwa viongozi wa huku ujinini. Oh, Mungu wangu, nikikumbuka hata hapa kipindi na hadithia, mwili wangu unasisimka, nahisi baridi, nahisi uoga, nahisi upweke. Lakini siku zikazidi kusogea, taratibu nikawa na ukimbia upweke, taratibu nikawa ni mwenye kufurahi siku moja moja, taratibu nikawa nayasahau matatizo, kwa sababu nilijiuliza nitakuwa ni mwenye mawazo hadi lini, nitakuwa ni mpweke hadi lini, nitakuwa mnyonge hadi lini? Acha tu niyazoee haya maisha,